Kati ya klabu ya soka ya Fountain Gate dhidi ya klabu ya soka ya Young Africans. Young Africans wameweza kumwachilia mtu, tunaweza kusema stuli ya vibao 4-0. Mbele yangu ninaye Nassoro Yanga kwenda kuyaangazia mambo mbalimbali ambayo ameyaona ndani ya dakika 90. Eh bwana, kwema?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka kutujalia baraka tele mpaka mechi imeisha, mpaka wachezaji wetu wote kutoka salama. Hilo la kwanza tushukuru, na wanayanga wote tunafurahi, tumempiga mtu baluni. Tumempiga mtu baluni.
Mmempiga mtu
Baluni. Baluni na matairi mangapi?
manne.
Manne. Na wale wamechukua ngapi?
Wamechukua 4.
Hiyo ndio kazi ya Yanga. Alafu pili nataka nikuulize, ile timu iliyocheza leo imedhaminiwa na GSM, haijadhaminiwa na GSM?
Kwani kuna watu wanasema imedhaminiwa?
Nijibu kwanza Wameki ndugu yangu. Timu iliyocheza na Yanga leo Fountain Gate imedhaminiwa na GSM au haijadhaminiwa na GSM?
Haina nembo ya GSM.
Haina nembo ya GSM. Ndio timu peke yake mechi mbili imepigwa goli 9. Ndio timu mechi mbili imepigwa goli 9. Dar es Salaam kachukua goli 5, Babati kachukua goli 4. Sawa? Wanasema timu nyingi zinafungwa na Yanga goli nyingi zinadhaminiwa na GSM. Huyu kapigwa 9, Simba kapigwa 5. Hawa hawajadhaminiwa na GSM.
Huyu kapigwa 9.
Simba kapigwa 5. Hawa hawajadhaminiwa na GSM. Na pili, timu linadhaminiwa na GSM, kaangalia hakuna timu yenye hatari ya kutaka kushuka daraja.
Timu inayodhaminiwa na GSM.
Hakuna ina hatari ya kwenda kushuka daraja. Walisema timu zinazosajiliwa na GSM zinakuja kuwapa Yanga pointi 3. Lakini zile timu zilizokuja na GSM hazijafungwa goli nyingi kuliko timu zilizosajiliwa na GSM. Si ushaelewa mpaka hapo?
Nakuelewa vizuri.
Na timu zinazaminiwa na GSM hazipo hatari ya kushuka daraja. Ila timu zilizodhaminiwa na GSM zina hatari ya kushuka daraja. Sasa akili yako ichanganywe.
Akili yangu mimi tu.
Sisi mpaka sasa hivi hatuoni mtu anaenda kutuzuia kuchukua ubingwa. Hii nilianza kuongea mapema.
Hadi Simba mchezo nambari 184.
Nilianza kuongea mapema, mzunguko wa kwanza niliongea kwa quality ya Yanga, hakuna mtu anaenda kuizuia Yanga kuchukua ubingwa. Mpaka sasa hivi ndani ya ligi kuu Tanzania bara hakuna kipa asiyofungwa na Yanga Afrika. Mpaka sasa hivi ligi kuu Tanzania bara hakuna kipa asiyofungwa na Yanga Afrika.
Kwenye nini?
Kote ligi. Kwanza kwenye ligi tumemwacha nani?
Kwenye ligi?
Nani hajafungwa na Yanga kwenye ligi? Wewe nitajie mmoja hapo asiyofungwa na Yanga kwenye ligi nani? Na kugeni hela nauli wote. Kama yupo mtu hajafungwa na Yanga kwenye ligi.
Kama kuna timu haijafungwa
Kama kuna timu ndani ya ligi hii haijafungwa na Yanga msimu huu, nani?
JKT Tanzania.
Mechi ya kwanza akachukua chuma 4, mechi ya pili katoa sare, hajafungwa. Na tunaenda kukutana naye tena Tanga. Mechi ya kwanza akachukua chuma 4, mechi ya pili kapata suluhu, mechi ya tatu tunaenda kukutana Tanga. Ataenda kutuambia suluhu alipataje?
Ataenda?
Kutuambia suluhu. Yanga sisi tulikuwa tunazungumza kwa Yanga ni bingwa 99% kwa sababu quality ya wachezaji. Ndio timu peke yake duniani haina star.
Ndio timu pekee?
Ndio timu peke yake Yanga Afrika duniani isiyokuwa na star.
Si yule Aziz Ki.
Aziz Ki akai mbao Yanga. Mechi na Azam Aziz Ki hajakaa sabu. Sasa star anakaa sabu.
Chama.
Chama Yanga haina star, Chama anakaa sabu ndio usiseme. Pacome anakaa sabu. Khalid Aucho anakaa sabu, ndio timu peke yake duniani haina star. Kawaambie Simba leo wamweke Ahoua huko na Ahoua aumwi. Kawaambie Simba wamweke Ahoua aumwi kama ataweza hilo.
Au Mpanzu.
Au aende leo hii wamwambie Mpanzu kaa kwenye mbao hapo.
Kama na
Ndio timu peke yake duniani. Yanga kuna vitu anaenda kuviweka historia ndani ya mwaka huu. Yanga ndio timu peke yake duniani inaenda kuchukua ubingwa ndani ya mwaka mmoja, amefukuza makocha watatu. Ndani ya mwaka mmoja imefundishwa na makocha watatu. Yanga peke yake ndio anaenda kuweka rekodi hiyo duniani. Hakuna utaenda kuona ndani ya ligi yoyote duniani timu imefukuza makocha watatu Ndani ya msimu mmoja, alafu inaenda kuchukua ubingwa.
Bwana, mimi nataka tulizungumzie swala watu wanaotaka kumfananisha Elie Mpanzu pamoja na yule Ikangalombo. Leo tumemshuhudia akitoa assist brother.
Sasa wewe ukizungumza Mpanzu na Ikangalombo, kwanza unaovunjia mpira heshima.
Eh?
Kwanza unaovunjia mpira heshima.
Kwa maana hiyo Mpanzu ni bora kuliko Ikangalombo.
Mpanzu yupo FC Vita, Mpanzu anasubiri Ikangalombo anaanza. Sawa? Mpaka leo sisi bado hatujapata ladha ile ya Ikangalombo namjua mimi bado. Walai nakwambia.
Hii bado.
Bado, kwa sababu Ikangalombo kakaa muda mrefu hajacheza. Mpaka leo angalau watu wanamsifia, lakini Ikangalombo bado. Nomjua mimi nilikuwa namuona FC Vita bado hajafika. Mimi nategemea Ikangalombo naenda kumuona mwakani. Naenda kumuona Ikangalombo namtaka mimi mwakani, sio sasa hivi.
Sio apigwe bango la thank you.
Bango wapo watu wa kuondoka, sio Ikangalombo. Wewe unaniambia Forward Majasho. Ukisema Forward Majasho unamtaja Mpanzu. Sawa? Mpanzu ana goli 3 ndani ya ligi kuu.
Lakini ni hatari unajua.
Subiri basi taratibu. Hiyo hatari yake mimi nitakuwekea, mimi naenda na namba. Mpanzu winga kasajiliwa dirisha dogo, Mwenda beki kasajiliwa dirisha dogo. Mwenda beki ana goli 3, Mpanzu forward sawa ana goli 3. Yaani ukimzungumzia mimi Mpanzu sasa na Mwenda. Wote hao wamesajiliwa dirisha dogo. Kwa wasiojua kwenye ujue, ukienda kwenye timu haina wachezaji, Mpanzu utamuona bora. Ila Mpanzu akija ndani ya Yanga anakaa mbao. Kwenye timu isiyokuwa na wachezaji, Mpanzu atamuimba bora. Kwenye timu yenye wachezaji, Mpanzu anakaa mbao.
Leo hii Mpanzu atoe Yanga anakaa mbao.
Sio hili si tulianza kuliongea kwa Chama akawa anatubishia. Chama leo ndani ya Yanga anakaa mbao akai.
Sasa Chama na Mpanzu nani bora kaka?
Sasa unamzungumzia Chama na Mpanzu. Kafanya nini Mpanzu ndani ya nchi ligi?
Kawapeleka watu nusu unajua.
Chama akawapeleka Simba, unavyosikia wanapiga kelele robo finali mara 4 zote Chama.
Mpanzu kawapeleka watu.
Mpanzu kawakuta watu washaingia hatua makundi, kawapeleka wapi? Yeye anasajiliwa watu washaingia makundi.
Si yule pale kawapeleka nusu.
Kawapeleka wapi? Nusu kawapeleka.
Elie Mpanzu anapeleka.
Kawapeleka kwa nini nusu? Kafunga goli la mwisho. Goli la mwisho la Simba kwenda nusu, kafunga Kapombe penati. Hao wanatuambiaje yeye kaipeleka? Jana kafunga goli gani? Unamzungumzia Chama mpaka leo watu wa Simba wanamlilia. Ukimzungumzia Chama watu wa Simba wenyewe mpaka leo bado wanamlilia Chama. Bahati mbaya au mzuri, Chama bado yupo sana ndani ya Yanga Afrika. Bahati mbaya wanavyomlilia Chama, Chama bado yupo sana ndani ya Yanga Afrika.
Eh bwana, wewe goli la Chama unalisemaje leo?
Mimi Chama magoli yale siyashangai.
Ashafanya sana Simba.
Magoli yale Chama ni design yake ya kufunga. Si ushanielewa? Na hiyo ndio maana ya quality ya Yanga. Quality ya Yanga inaangalia. Saa hizi tushafunga goli hizi, wanatakiwa wengine waje kuongeza goli. Ananyanyuliwa Chama, ananyanyuliwa Ikangalombo. Wanakwenda sabu zinaongea. Waambie wenzetu wafanye sabu ziongee kama Yanga Afrika.
Si wala kina Mutale Budo.
Nani?
Budo.
Wewe unamleta mtu mzito kama gunia la mahindi. Huwezi ukamchukua mtu mzito kama gunia la mahindi.
Joshua Mutale Mahindi.
Sisi yule
Jana simuona mwalimu anafanya sababu anamtoa Mpanzu anamuingiza Budo.
nakwambia Mutale kama anakuja Yanga hata timu B ya Yanga achezi. Mutale kama anakuja Yanga hata timu B ya Yanga achezi.
Ah, dharau hizo.
Sina kuambia kwa sababu Yanga B ndio ilimpandisha Mzize. Sasa kwa hiyo kule ataenda kucheza nafasi ya nani? Yanga ina quality hadi watoto wadogo. Quality ya Yanga. Simba kuna kauli utakuongea kwa unatuambia sisi Simba tumewakimbia. Si Simba tuwakimbia kwa lipi? Ndio timu tulioifunga mara nyingi duniani, hakuna kama Simba.
Si mnaona wanatamba huko mpaka kafu.
Nakwambia hakuna kitu cha kafu wataenda kutamba kututambia sisi. Hakuna kitu sisi tusichokifanya huko. Huko sisi tushamaliza. Yaani kwa mfano wao sasa hivi wamekaa kwenye TV wanaangalia marudio ya Mitabachan. Wamekaa kwenye TV wanaangalia marudio ya Mitabachan. Yanga kashapita huko. Yanga huko kashafanya. Yanga sasa anaangalia ulimwengu wa klabu bingwa. Niende kufanya Niende kufanya rekodi gani huku kwenye shirikisho? Sisi tushamaliza rekodi zetu.
Bwana Nasoro, nataka tumalize kwa hili hapa. Inatosha kusema Young Africans ni bingwa 2024 25 msimu huu?
Sio unasema bingwa msimu huu na msimu unaokuja. Sio unasema bingwa msimu huu na msimu unaokuja. Kama unaisikia timu sawa inaenda kupeleka ofa sawa, inamtaka Pistau, wewe ushangae kama kuna hatari au hujasikia? Sasa unazungumzia msimu huu, zungumzia na msimu unaokuja.
Milioni 80 mnayo kumlipa?
Milioni 80. Sisi tunaongozwa na Mwarabu, si hatuongozwi na Muhindi mfanyakazi wa ndani. Shehe wangu, sisi tunaongozwa na Mwarabu, si hatuongozwi na Muhindi mfanyakazi wa ndani. Hani Mwarabu akiamua mchezaji yoyote anacheza Yanga Afrika.
Mwarabu?
Akiamua mchezaji yoyote anacheza Yanga Afrika.
Sasa umuone Muhindi kaamua watu wanatikisa mpaka nusu finali na anaelekea finali.
Muhindi kaamua nini? Timu inawekezwa kwa bilioni 20 na kati bilioni 20 watu wanasajili mchezaji. Ukiona timu inaenda kuwekeza bilioni 20 wanampa mtu milele, hiyo timu imefeli. Shehe wangu, timu hauwezi kwenda kwa sasa wewe unataka kujua kama Muhindi kafeli. Kuna kitu kimoja umenikumbusha hapa nikwambie. Muhindi yeye ndani ya Simba hana nafasi, maskini ya Mungu, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kama Muhindi kawekeza timu ya Simba bilioni 20 milele, mzabuni kaja kaichukua Simba miaka mitano bilioni 38. Hapo mwenye timu nani kati ya Muhindi na mzabuni?
Mwenye timu
Muhindi kawekeza Simba timu milele, Muhindi kapewa bilioni 20. Ndio angalia akili za Simba, akili za viongozi wa Simba, angalia hapo. Muhindi wamempa timu bilioni 20 milele. Mwekezaji mzabuni kaja kuzabuni jezi za Simba bilioni 38. Sasa unavyomuona kati ya Muhindi na mzabuni nani mwenye timu?
si Muhindi.
Kwa hiyo mwana bilioni 20 anapewa timu, mwana bilioni 30 anagiwa miaka 8. Wewe unaona kuna uongozi au kuna malinda kichwa? Kuna uongozi na malinda kichwa, shehe wangu.
Bwana, mimi niweke nukta hapo Nasoro, nikushukuru bwana.
Sisi tunashukuru watu wa Yanga, tunaomba tukutane Gombani Pemba. Ijumaa tuna mechi.
Ijumaa
Tuna mechi Gombani Pemba.
na lenyewe mnalitaka.
Sisi chochote tunachogombania tunachukua. Tunaomba wasitukimbie. Wale walioalikwa tunaotoka Tanzania bara wote kwenda visiwani Pemba. Maana mwaka huu inachezwa Pemba. Tunaomba tusikimbiane.
Sasa umesikia wao wako kwenye mataifa.
Tunaomba wao watakuwa tayari washaondoka huko. Kimataifa bado mechi moja, ikishatoka ndege hiyo ikirudi ndege ipandiki tena. Mimi nimekaa Soweto, South Africa nawajua. Na nakugea moja.
Yaani ndege imebaki ngapi?
Hii kana ndege imebaki moja.
Ndege.
Wakiruka wakienda South Africa, wakirudi shughuli imeisha. Wale wanaenda kucheza mechi mji mmoja unaitwa Soweto. Kule wanaanza starehe siku ya Alhamisi. Ndio starehe inaanza siku ya Alhamisi. Wataenda kujua nini maana ya Soweto.
Bwana, shukrani sana.
Asante.